Ya msingi. Kaeleza kitu ambacho anasema mpaka leo mkataba hawajaupata. Ndio swala moja. Sasa nadhani hapa kwanza pana jambo ambalo hatujaelewana lugha na wala hatuna nini. Mimi nadhani lije lile la msingi. Sisi kwanza ni watoe hofu na nini. Si nasi hatuna hamu ya kupokea pesa hizi kutoka na nini. Ni wao wenye wao COS waliwaona kwamba pahala wapi kwa mujibu wa utaratibu na misingi ya kiserikali ipeleke zile fedha. Imeona halmashauri na kwamba halmashauri ni chombo ambacho kimo ndani ya wilaya. Kama ni wilaya huku chini kuna vitu ambavyo viko chini yake, kuna wadi, kuna shehia, kuna hata hizo kamati za maendeleo. Hata hiyo kamati ya maendeleo iliyopo iko ndani ya wilaya, ndio. Lakini kilichopo kwanza mojawapo hapa ni kuona kwamba sisi kamati kana kwamba ni jambo ni jumuiya kubwa kushinda wilaya. Sasa kwanza naye mwenyekiti aelewe kwamba hata hiyo kamati ya maendeleo ni ya jimbo. Umeona? Kwa hiyo yahitaji niachia, utasema niachia, ni kamati ya jimbo.
Ngoja mwenyekiti. Mwenyekiti.
Kama ni kamati ya jimbo imo ndani ya wilaya. Kwa hiyo na wao wana haki ya kurespect ile taasisi ya wilaya. Msijidhalilisheni halmashauri mkaifanya kama ni kitu kiduchu hivi, ni kitu ndani hii. Wewe umo ndani ya jimbo, halmashauri ipo katika ngazi ya wilaya, ungeweza kuleta hizo taarifa. Kama kuna misunderstanding, kama kuna kasoro zimejitokeza, una haki ya kuwasiliana na hiyo wilaya. Lakini kama unasema mkataba hujaupata, mkataba hujaupata, si alikuwepo huyu na huyu katika nani hii ambaye ni mjumbe, tukasema tumweke kama shahidi. Ndio. Hasa mkataba ni wa pande mbili, mkataba uko huru, kila mtu ana haki ya kuuona, upo pale ofisini, lakini haki ya kumiliki ile kopi ya mkataba ni yule anayeingia mkataba na yule mwingine. Hawa ndio wanao haki ya kumiliki hizi document. Kwa hiyo lakini sasa ile chombo iko transparent, ukitaka wewe njoo utaona yaliyomo, lakini ukisema tu kama halmashauri haijanipa mkataba, mkataba ni wa watu wawili, yule supplier na yule aliyefunga mkataba. Kwa hiyo aliyefunga mkataba ni nani? Ni halmashauri inamiliki dokumenti, na yule anamiliki dokumenti. Shahidi yupo huyu, mkataba uko anauona, na lengo letu tulisema kama sisi tutawapa hata hii kopi. Umeona? Lakini kuna mambo ambayo ule mkataba ulitakiwa uende wapi?
Kwa mwanasheria mkuu.
Umeona? Kwa hiyo hiyo ndio jambo ambalo tunani hii ukirudi.
Kwamba tunalolifanya wananchi watakikana wapate taarifa, lakini sambamba na hivyo tujue tunapokosea ni wapi ili tujirekebishe. Kwa kauli zinavyoendelea, inaonekana wazi kwamba sisi wenyewe watu wa Tumbe tuna kama migongano fulani, hasa jumuiya. Jumuiya inaonekana kwamba labda kuna sehemu mbili kama mvutano fulani, ushanifahamu kwamba hawana kuaminiana labda hivi, ushaona, au yule akenda akija hatoi taarifa kwa wenzake, ushanifahamu. Hii migongano hii lazima tuiweke sawa jamani, tutuweka pabaya. Halafu na hizi taarifa jinsi zilivyorushwa, wengine wanajua, wengine hawajui, ushanifahamu. Kwa kweli kidogo inatutia hofu sisi wengine, ushanifahamu. Sasa kauli tunapozipata za thabiti kabisa ni kwamba hili jambo lilitoka kabla, baada ya kuonekana mchanga. Mimi nikubali niseme kwamba hawa waliolifanya hili na huyu mkandarasi alichangia kutokana na pupa yake ya kuleta huu mchanga kwanza, ushanifahamu. Sasa na viongozi pia waliorusha hili kwanza, we haraki ya nno hewe tukaa tukaulizana kuna nini jamani, waendelea vipi, ushanifahamu. Sasa sambamba na yote haya tulisafishe hili jambo sasa.
Kauli kama ile, na nikamwambia kwamba hili japokuwa limekuumiza sana, lakini sikutie wasiwasi sana. Sisi kama jumuiya tuko tayari kukanusha muda wowote jambo hili kwamba hatukulisema kwa njia mbaya. Ni ile joto la matendo yale ambayo kwamba yalikuwa yanatokea kwa wakati ule na wananchi wetu walivyo, jamii iliyotuzunguka ni ngumu sana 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 sana. Kwa hiyo ni lazima tuende hatua kwa hatua.
Mie ni mwenyekiti wa Jumuiya ya Maendeleo. Mazungumzo tuliyofanya ya mahojiano ilikuwa ni kabla ya maswali tuliyokubaliana na halmashauri. Saa hivi tunaenda sawa na halmashauri, kila kitu kimoja. Sasa hayo mahojiano yaliyofanyika yatupiliwe mbali, tusimame tunapoendelea na kutekeleza ahadi za wananchi.
Asante.